Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala albashir an-nadhir alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Naam, tunaendelea kama tulivyosema katika darasa iliyopita, hii Surat Abasa tutairudia kidogo, lakini kuirudia kwake tutaeleza pia na baadhi ya ahkami zilizomo, lakini hazuiliwi mtu yoyote. Kama kuna mahala panakupa mushkil katika hukumu yoyote, unaweza ukauliza, itakuwa faida yetu na kwa watazamaji wetu, sawa? Na watazamaji wao maswali yao watauliza kupitia namba yetu ya simu inayopita kwenye runinga yake pale. Lakini nyinyi mliokuwa hapa ni wajibu pale panapo mashakil unauliza, ili tuweze kutoa ile faida iwe kwa kila atakayetazama kipindi hiki ajue, ala, kumbe jambo hili liko hivi, kumbe hukumu hii inaitwa hivi na inasomwa hivi. Tumeelewana vizuri? Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Abasa wa tawalla
عبس وتولى
an ja'ahu al-a'ma
أن جاءه الأعمى
wa ma yudrika la'allahu yazakka.
وما يدريك لعله يزكى.
Ukiangalia katika anja, tumeelewana vizuri? Hapa utaona tunagunia, sio? Anja, sawa? Anja ahul anja. Hii ni nunu sakin katika nini? Katika hii inaitwa ikhfaul haqiqi. Ikhfau haqiqi, unaigunia, lakini kugunia kwako uhakikishe kwamba utachukua muda wa haraka mbili tu, isiwe anja, iko sio kipimo sahihi. Tumeelewana vizuri? Anja, anja al-a'ma. Tumeelewana vizuri? Na popote ukiiona nunu sakin imekutana na jim namna hii, basi hukumu hiyo inaitwa ikhfa. Na kugunia kwake sharti untazame mimi nafanyaje, sawa? Husomi anja, tumeona vizuri? Husomi anja, ile ghuna yako iwe tayari umeshategesha kwenye ile jimu, sawa? Abasa wa tawalla anja anja, umeiona hiyo? Isiwe anja. Ukisoma hivyo umesoma kimakosa. Na hukumu zake hizi tutakumbuka ziko ngapi? Herufi zake za ikhfa, naam, 15, sawa? Herufi 15. Ngoja niwaambie kitu ili mpate kuelewa vizuri. Herufi zote kwa ujumla ziko ngapi? 28. 15 za ikhfa, sawa? 6 Za idhhar, sawa? Sita tena za idgham. Ngapi hizo? Na moja ya iqlabi. Zimekwisha. Na ndio maana hizi baadhi ya mashekhe wanasema hizi ni hukumu za awali, hukumu za awali. Lakini ukisoma zaidi huko utakutana idhhari nyingine. Hii ni idhhari ya awali ya harfu sita, sawa? Ukisoma zaidi huko utakutana idghamu nyingine. Kwa hiyo idghamu hii harfu sita ni idghamu ya awali. Tumeelewa vizuri? Kadhalika na hukumu nyingine ziko hivyo, haziko, sio kwamba wewe ukisikia hii ni ikhfa basi ni hiyo hiyo tu unaijua wewe. Ziko na ikhfa nyingine. Kuna ikhfa inaitwa shafawia, sawa, ambayo hiyo ni nunu sakin ambayo inakwenda kukutana harfu gani? Sijasikia. Ni nunu sakin ikikutana na be inakuwa ikhfa hiyo. Mim sakin ikikutana na be ndio inaitwa nini? Ikhfaun shafawi. Tumeelewa vizuri? Lakini ikiwa nunu katika be, na ndio maana ikaitwa shafawi, ni midomo hii, sawa? Ashafa ni mdomo. Sasa ile pale kwa nini imeitwa shafawia? Imeitwa ikhfa ya midomo. Kwa nini? Harufu zake zote za midomo. Jamani, tukisema midomo, mtu ana mdomo wa chini na wa juu. Midomo imehusika katika mimu. Alafu be vile vile ba, bi, bu. Umeona? Ndio maana ikaitwa hukumu hiyo ya ikhfa shafawi. Lakini leo tupo katika ikhfa ile ya hakiki ambayo inabeba harfu ngapi? 15. Kwa hiyo utaona baada ya hii jim utakuta nun sakin katika fei. Sawa? Utakuta nun sakin katika fei. Kwa mfano, idha as-samaa'u fatarat, idha as-samaa'u, yaani ukitaka kusoma ikhfa'ul haqiqi lazima ile ghuna inakuwa ishategea kwenye ile harfu, sawa? Usighunie peke yake ikawa idha as-samaa'u fatarat, ghair sahih, utakuwa hapo hujasoma sawa sawa. Labda unaweza kukuta nun sakin katika shini, insha Allah, umeona? Insha, in, sio in. Unanielewa vizuri? Uelewe hivyo ndio inavyotakiwa kusomwa, lakini tuchunge ghunna isivuke mipaka ikaenda zaidi ya haraka mbili. Ghunna wizani wake utabeba kipimo kile kile cha haraka mbili, kama unavyovuta mada ya haraka mbili ambayo ni tabi'i. Umeelewa vizuri? Hapo katika upande wa ikhfa nadhani tutakuwa tumeelewa. La mtu kama ana swali katika herufi zingine anaweza kuuliza kwamba tunaweza tukazisoma vipi, kwa sababu ziko 15. Nunu sakin au tanwini kukutana na harfu moja katika zile harfu 15. Mimi nimetolea hapa mfano wa fei, nunu sakin katika fei, hii nunu sakin katika jim, sawa? Au hapa aliposema au yadhakkaru fatanfa, umeona hiyo ikhfa, sawa? Au yadhakkaru fatanfa'u dhikra, tumeelewana? Bismillahir Rahmanir Rahim. Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Abasa wa tawalla.
Abasa wa tawalla.
An ja'ahu al-a'ma.
An ja'ahu al-a'ma.
Wama yudrika la'allahu yazakka.
Wama yudrika la'allahu
Itakuwa nayo ni ikhfa. Tumeona vizuri? Sasa sio fa anta, fa anta lahu tasadda, fa anta lahu tasadda. Twende.
فأنت له تصدى.
Wama alayka alla yazakka.
وما عليك ألا يزكى.
Wa amma man jaaka yas'a.
وأما من جاءك يسعى.
Wa amma man jaaka yas'a.
وأما من جاءك يسعى.
Wa huwa yakhsha.
وهو يخشى.
Khe sio yakh, yakh, sawa. Wa huwa yakhsha.
وهو يخشى.
Fa anta anhu talaha.
فأنت عنه تلهى.
Kalla innaha tadhkira.
كلا إنها تذكرة.
Faman shaa dhakara.
فمن شاء
Fi suhufin mukarrama.
في صحف مكرمة.
Marfu'atin mutahhara.
مرفوعة مطهرة.
Biaidi safara.
بأيدي سفرة.
Kiramin barara.
كرام بررة.
Qutila al-insanu ma akfara.
قتل الإنسان ما أكفره.
Min ayyi shay'in khalaqa.
من أي شيء خلقه.
Min nutfatin khalaqahu faqaddara.
من نطفة خلقه فقدره.
Inshallah. Sadaqallahu alazim. Sababu naambiwa muda umefika. Inshallah katika wakati mwingine tutakuja kueleza kwa upana zaidi hizi hukumu mbalimbali zilizopo. Lakini wakati mwingine waweza ukaona kitu wewe ukifahamu, basi usisubiri mwalimu kuna siku atasema. Inawezekana mwalimu mwenyewe kapitiwa katika hicho kitu, wewe kiulize. Sawa? Nafikiri tumeelewana vizuri. Inshallah mpaka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atukutanishe katika darasa zijazo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.